Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngoko TV, hapo unavyoona ni maafa ya moto ambayo yametokea kwenye kiwanda cha kulanda mbao, lakini pia ambacho kinawakusanya mafundi mbalimbali hapo ambao wanahusika kwenye utengenezaji wa viti, furniture mbalimbali. Ili inapatikana maeneo ya Ibisabageni karibu na Mzuma Workshop. Mwananchi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ndamwesiga Augustini. Ni fundi wa hapa eneo la hapa ambapo kumetokea tukio la moto. Kweli usiku nimepata taarifa kwamba eneo letu limepata moto. Nilifika hapa saa 10 nikakuta zimamoto, gari ya zimamoto limefika mahali hapa, wanaendelea kuzima moto. Tumeendelea kuzima moto na kufanya ushirikiano, lakini mpaka asubuhi vitu vilikuwa vimeteketea vyote, karibu hamna kitu kilichotoka humo ndani ya eneo hilo. Kwa hiyo banda lote na vitu vilikuwa vyote vimepotea, vimeteketea kwa moto. Basi ndio hilo tulioliona kwa leo. Ni kwa ile jambo la kusikitisha kwa sababu wenzangu, mimi ni jirani zangu, lakini wamepata tatizo kubwa kwa sababu watu wana mikopo humo, watu wana vifaa vyao ambavyo wanavitegemea kuvitumia kwenye kazi zao. Ina maana sasa hivi ni kwamba hali ya maisha inaweza kuwa ngumu.
Toka umefika hapa, tukio la uokoaji lilikuwaje?
Ni kwa kweli tukio la uokoaji lilikuwa sio nani sana, kwa sababu nani walikuta wanaendelea walikuwa ni fire na askari wa doria walikuwepo kwa ajili ya usalama, lakini watu hawakuwepo kwa sababu ni eneo la viwanda. Na maana ilikuwa ni makazi, watu wangekuwepo wengi wa kuokoa. Lakini kwa sababu ilikuwa ni eneo la viwanda, ina maana watu wengi hawakuwepo wa kuweza kusaidia kuokoa eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana vitu vingi vimepotea humo, hamna kitu kilichotoka kwa sababu uokoaji haukuwepo.
Na unahisi kwa nini taarifa hazijawafikia wananchi wengi na hujakusanyika kwa wingi kufika hapa? Unahisi ni taarifa hazijawafikia vizuri au ufikishaji wa taarifa ndio hujawa mzuri zaidi?
Ni ufikishaji wa taarifa haukuwa mzuri kwa sababu hapa ina maana waliopo ni walinzi. Walinzi watafutiana walinzi kwa walinzi, lakini jamii ambao walikuwa wanatuzunguka hawakupata taarifa kwa wakati. Ndio maana wamekuja asubuhi wakati vitu vimeshateketea.
Labda kwa upande wako kuna kifahamu chanzo cha moto?
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi hakijajulikana, kwa sababu toka juzi ilikuwa kuna shoti za umeme ambayo ilikuwa inasumbua, wamekuja wakarekebisha alafu wakaenda. Sasa tukahisi labda ndio chanzo cha tatizo limeendelea hilo la umeme, kwa sababu hakuwepo kikomi wala hakuwepo moto au nini. Kwa hiyo tunahisi kwamba ni umeme ndio unaweza ikawa tatizo hilo la chanzo.
Baada ya kuwa umeme umerekebishwa, labda kwa nyinyi mlivyoangalia, mliona tatizo la lililokuwa linasumbua limekwisha au tatizo liliendelea kuwa vile vile?
Tatizo siku hiyo liliisha, lakini jana kuanzia saa 5, ile muda wa saa 5 na kuendelea, ilikuwa umeme unakata unarudi, unakata unarudi. Mpaka hiyo taarifa tuliona kwamba kuna tatizo la umeme kwa jana. Kwa hiyo tatizo la umeme jana lilikuwepo, la kukata umeme unakatika dakika 2 unarudi. Kwa hiyo inawezekana ikawa chanzo, ikawa tatizo lenyewe.
Hii ni eneo la viwanda na labda kwa nyakati za usiku mnakuwa mfanyi kazi hapa. Je, pia umeme unabaki upo oni au mnazima?
Umeme unakuwa ni oni kwa sababu kuna taa ambazo zinawaka. Kwa hiyo umeme huwa tunaacha oni.
Sawa, asante sana mzee wangu. Wewe ni mteja ambaye umesema umeweka oda kwenye hiki kiwanda za oda za milango, si ndio? Ulijisikiaje baada ya kupata taarifa kwamba hicho kiwanda ambacho umekiwekea oda milango imeungua?
Yaani nimekuja asubuhi sawa, nimekutana ile tukio kwenye saa 1. Saa 1 nimekuta tukio moto nawaka, nileta kazi ya milango hapa nimpa fundi. Nafika asubuhi ndo nikaulizia watu ambao tukio limetokea shoti ya umeme. Sasa sina uhakika kama ni shoti ya umeme au ni vipi, kwa sababu husika wa kunda unaojua. Mimi ni mteja tu, nimekuja nimeleta oda, ndio nimekutana na tukio limetokea.
Kwa upande wako umejisikiaje?
Ni hasara sasa, kwa sababu kusema unajisikiaje, kwa sababu kitu kimetokea na tukio limeshajitokeza, hamna haja ya kujisikia kwa sababu ni hasara. Na mimi kazi nilipewa na bosi. Nilipewa na bosi kazi ya mtu ya milango, milango ilikuwa sio chini ya 10. Milango 10, milango mipya na fundi kwa nimeshampa hela. Ndio hivyo tatizo limejitokeza.
Kwa upande wako hapa ni umeweka kuwa ni hasara kwa upande wako au utahitaji ulipwe fidia?
Sasa inategemeana sasa, kwa sababu huwezi kumfuata mtu akulipe kwa sababu ni tukio ambalo limejitokeza. Kwamba nilipe fidia na ni tukio la bahati mbaya, sio kwamba la makusudi. Ni la umeme. Sasa ukimbana kulipe mtu naye amepata shoti itakuwa sio. Itakuwa ni ngumu.
Asante sana. Pia unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Sawa. Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Muze John, ni meneja wa kiwanda cha mikate cha Tony Quality Bakers.
Kama jirani wa ndugu zako ambao wamepatwa na maafa ya moto hapa, ni kwa upande wako unahisi ni chanzo gani ambacho kimesababisha moto?
Kwa mimi kwa sababu si msemaji wa jeshi la zimamoto, ni mpaka pale ambapo zimamoto watatoa taarifa rasmi ya chanzo cha moto. Lakini kwa siku ya jana tulikuwa na changamoto kidogo ya umeme kukata zaidi ya mara tatu mara nne, unakata umeme haukai dakika 4 dakika 5, na tatizo hili tuliripoti TANESCO na TANESCO walisema tatizo hili limefanyiwa kazi. Kwa hiyo hatuna uhakika sana kama itakuwa ni chanzo cha umeme au la, lakini nakiri kwamba kama jirani usiku ya jana umeme ulikuwa unasumbua, unakata na kurudi mara kwa mara.
Na hilo tatizo la umeme limekuwa ni kwa jana tu au ni kwa kipindi chote cha nyuma?
Changamoto ya umeme kukata kama lilivyotokea jana ni huwa linatokea, lakini kwa siku ya jana lilizidi kwa sababu linakata mara moja linarudi, linakata mara moja linarudi. TANESCO alitueleza kwamba transformer yetu iliyoko eneo hili ina tatizo, na tatizo la transformer kwa kweli sio la leo, ni la muda mrefu, linafahamika TANESCO. Timu ya TANESCO ilishawahi kufika. Kwa hiyo vile vile na sisi tungeomba wito kwamba kama itawezekana basi shirika TANESCO liweze kuangalia transformer hiyo, ili kama basi kuna matatizo yanayosababishwa na umeme basi lisije likatokea sehemu nyingine.
Umesema kwamba kwa jana tukio la ukataji moto nani umeme na kurudi limekuwa ni kubwa, labda kuna jitihada gani ambazo mlizifanya sasa kwa ajili ya kuzuia hicho kitu?
Jitihada tulizozifanya kwa siku ya jana ni kutoa taarifa. Tuna group letu la TANESCO, kwa hiyo tulitoa taarifa kwenye grupu, lakini TANESCO vile vile walishauri kwamba tutoe taarifa kwenye namba ya dharura. Mimi binafsi nilifanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo TANESCO binafsi walirudi kwangu wakiniambia tatizo limetatuliwa, na ni kweli baada ya pale tatizo niliona limetatuliwa, na mimi binafsi kwa kweli niliwapongeza TANESCO kwamba lile tatizo walilitatua kwa wakati. Kwa hiyo kama lilikuja likatokeza tena muda mwingine, kwa kweli hapo sifahamu, lakini kwa siku ya jana hatua nilizochukua ni kuliripoti eneo ambalo linahusika, dawati la dharura la TANESCO.
Asante sana kiongozi.
Nashukuru sana. Asante sana.